Aziz Ki, Pacome, Mudathir wote wanaanza dhidi ya Simba. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unazikutanisha Simba SC ambao wao wanatarajiwa kuwa wenyeji wa Young Africans SC katika mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 11 kamili za jioni, ambapo nipo hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo Jumapili ya dabi ya Kariakoo kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kabla sijakutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo majira ya saa 11 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kukumbushe tu ya kwamba mchezo huu ni mchezo wa kwanza wa dabi ya Kariakoo kwa msimu huu wa 23-24 katika michezo ama katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza kwa timu zote mbili. Ikumbukwe hii si mara ya kwanza kwa Young Africans na Simba SC kukutana katika mchezo wa mashindano, ambapo msimu huu mwanzoni kabisa walikutana katika mchezo wa Ngao ya Jamii, fainali ya Ngao ya Jamii uliopigwa kule katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo ilishuhudiwa Simba SC wakiibuka washindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty na kuandikisha ubingwa wa Ngao ya Jamii kule katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Lakini katika michezo ya mfululizo ya ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC Premier League, huu ni mchezo wa kwanza kwa msimu huu kwa Simba SC na Young Africans kukutana katika msimu huu. Lakini kumbukwe pia timu zote mbili zitaingia katika mchezo huu zikiwa na kumbukumbu ya ushindi kwa upande wa Simba SC na kipigo kwa upande wa Young Africans SC katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu soka Tanzania bara kati yao ambao ulipigwa Aprili 16 mwaka huu wa 2023, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 22-23, Simba SC ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Wote tunakumbuka mabao ya Simba yakiwekwa kimiani na beki wao, mlinzi wao wa kimataifa kutoka DR Congo, Henock Inonga Baka dakika ya pili tu ya mchezo akiitanguliza Simba kabla ya Kibu Dennis Mkandaji kushindilia goli la pili dakika ya 44 hivi ya mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kuishuhudia mchezo huo ukimalizika kwa Simba SC kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Young Africans. Lakini ikumbukwe msimu uliopita pia Young Africans walikuwa na wakati mbaya mbele ya Simba SC, kwani katika michezo miwili ama alama sita ambazo walipambania dhidi ya Simba SC walifanikiwa kupata alama moja pekee, kwani mchezo wa kwanza uliisha kwa suluhu kabla ya mchezo wa pili kuisha kwa kipigo cha mabao 2-0. Sasa nikutajie kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Kumbukwe kuelekea katika mchezo huu kulikuwa na hofu ya huenda Young Africans wangeweza kuwakosa baadhi ya wachezaji wao wakiwamo Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki Stefan ambao wote walipata majeraha katika mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate FC ambao Young Africans waliibuka na mabao mawili na ushindi wa mabao 2-0. Lakini taarifa njema kwa Young Africans ni kwamba wachezaji hao pia wanatarajiwa kuwepo siku hii ya leo. Lakini Mudathir Yahya Abbas ambaye yeye pia katika mchezo dhidi ya Azam FC alivunja kanuni ya kusalimiana na waamuzi, yeye pamoja na Feitoto walinusurika kufungiwa michezo ya ziada Pia leo hii anatarajiwa kuwepo ndani ya kikosi, na kikosi cha Young Africans kinatarajiwa nambari 1 Djigui Diarra Screen Protector Yao Kouassi Attohoula, nambari 2 Joselo Malisa, nambari 3, 4 na 5 ni Dickson Job pamoja naye Henok, pamoja naye Ibrahim Bacca. Nambari 6 ni Khalid Aucho, nambari 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 ni Mudathir Yahya Bas, nambari 9 anatarajiwa leo hii kuanza nyota kutoka Zambia Kennedy Musonda, 10 ni Pacome Zouzoua na 11 ni Stephane Aziz Ki. Hiko ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Simba. Spotika Online TV itakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa kukuletea matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakijiri siku hii ya leo mapema kabisa.